Kutueleza NBNB na tulikuwa hatujui ni kitu gani. Basi tumkaribishe, anayo machache ya kutujuza. Karibu sana.
Asante. Mambo zenu? Poleni kwa kusubiri na nashukuru. Nianze moja kwa moja bila kupoteza muda. Karibuni nyote, naomba mjisikie huru na mpo nyumbani kabisa. Naomba kutambua uwepo wa mamangu mzazi, waandishi wote, wasanii, ma MC, wafanya biashara wenzangu, media tofauti tofauti, karibuni sana. Kwanza kabisa naomba niwashukuru nyote kwa kuja. Ninaamini kila mmoja hapa ana jambo la kufanya, lakini nilipoalika wengi wenu mmenikubalia, mmekuja na mmependeza. Naomba kuwaambia najisikia mwenye furaha sana sana. Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kuna binti ambaye kwa miaka 5 iliyopita alikuwa akilala usiku anaota ndoto, na ndoto zenyewe zilimfanya ashindwe kuendelea kulala, bali kuamka na kwenda kuzifanya kuwa kweli. Binti huyo si mwingine ni African Princess ambaye siku ya leo amewalika hapa kwa unyenyekevu na kwa furaha kuwatambulisha safari mpya ambayo anakwenda kuianza. Karibuni sana mabibi na mabwana, hapa tulipo ni ofisi za Nandy Bridal. Kwa kifupi sana, Nandy Bridal ni kampuni mpya niliyofungua ambayo itakuwa inajihusisha na huduma zote zinazohusiana na harusi. Kwa maana hapa utapata kuanzia harusi, send off, kitchen party, baby shower, bridal shower, yani event yoyote ile. Tutakuwa na huduma za mavazi yote harusi, kuanzia bibi harusi, bwana harusi, maids, wazazi na wageni waalikwa ambao watapendelea kuja kushona. Kuna saloon, kuna makeup, kuna kusingwa, sijui kuna kama ni watu wengi wanajua maana ya kusingwa. Kusingwa kwa mabibi harusi ni wengi wanaelewa kwamba kabla ya kufanya harusi bibi harusi anakuwa anasingwa siku 3 kuwekwa mwili wake sawa na vitu kama hivyo. Kuna decoration, namaanisha mapambo, tuna pamba ukumbi mbalimbali. Tunapamba sio tu harusi, hata ukiwa na birthday, baby shower, bridal shower, hadi kwenye makampuni. Tunafanya catering, najua watu wanaelewa maana ya catering, ni huduma ya chakula na sio tu maharusi, tunafanya popote pale ukiwa na birthday, ukiwa na chochote kile, hata nyumbani kwako unataka kufanya delivery tunafanya. Kuna production kwa maana ya sherehe yako kufanyia kumbukumbu ya picha na video, tutafanya coverage nzima. Kwa kifupi ni Nandy Bridal. Unachagua unataka nini, ukija tukabidhi harusi yako, tunaamini ni tendo linalotokea mara moja maishani, hivyo utahudumiwa na timu yenye weledi. Tayari tulianza kupokea order, shout out to marketing manager. Kiukweli tumepata order before hata tujafungua. Na weekend hii tunaanza kazi na tunawakaribisha. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasisitiza kuwekeza katika viwanda. Bado African Print ipo. Nimenunua mashine 70 ambazo design za nguo zote zitafanyika hapa hapa Tanzania. Nandy Bridal inategemea kuajiri vijana wengi, lakini kwa sasa tuna vijana 60. Hivyo sio tu itasaidia vijana wenzangu, bali kukuza uchumi wa taifa letu lote. Wote tuna ndoto na kila mmoja anaweza kutimiza ndoto yake. Mimi hii Nandy Bridal ni moja ya ndoto yangu niliyoitimiza. Kabla mwaka haujaisha, pia kwa wale tunaofanya nao biashara ya nyama ya delivery, nitatoa mafriza 200 jijini Dar es Salaam ili kutoa fursa kuwafikia karibu wateja wangu kwa na waomba vijana wenzangu tuwe pamoja. Muziki ni njia ya kuzifikisha ndoto zangu za kibiashara. Ninatamani mimi Nandy niwe njia ya kutimiza ndoto za wengine kupitia biashara hizi. Kila mwaka nitakuwa nafungua fursa mbili kubwa za kibiashara. Kwa mara nyingine ninawakaribisha rasmi. Nandy Bridal ni nyumbani kwenu. Mara nyingi nitakuwa napatikana hapa.
Kwa sababu ukiacha music mimi ni designer. Nina ofa kwa bridal wa kwanza, nirudie tena. Nina ofa kwa bridal wangu wa kwanza, nitamvalisha na nitaperform kwenye harusi yake bure.
Makofi tafadhali.
Namna ya kushiriki ushinde nitaisema. Lakini wateja wa awali nitatoa punguzo la 30% na naomba niwashukuru wafuatao. Hawa ambao nitawashukuru nitakapokutaja, ninaomba utapita mbele ili niweze kupata picha ya kumbukumbu na wewe kwa siku ya leo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa sababu haikuwa rahisi. Ni mwaka sasa tangia naipigania hii ndoto. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 ndio nilipo meet hili jengo na kuamua kuingia katika hii biashara kwa kipindi kirefu sana ambacho nilikuwa nimekiota. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nimetimiza ni mwaka. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Cha pili, nashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipa moyo, kwa kunivumilia, kwa kuendelea kusikiliza kazi zangu, kwa sababu bila nguvu yao hata mimi nisingeweza kupata nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingine. Cha tatu, napenda kuwashukuru familia yangu, baba na mama. Sijui kama mama yuko, kama mama yupo aje mbele. Napenda sana kushukuru baba na mama.
Mama tafadhali, tunaomba upite hapa mbele.
Yeah. Wamekuwa ni watu ambao wananipush sana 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 kufikia hili lengo. Sana. Cha nne, napenda kumshukuru dada yangu kipenzi Salma. Amekuwa pamoja na mimi, naomba upite mbele. Amekuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye masuala yangu ya muziki mpaka ambapo naamua kuingia kwenye biashara. Amekuwa ni mtu ambaye ananitia moyo mno. Cha tano, napenda kumshukuru Ruge Mutahaba, rest in peace. Ni mtu ambaye kipindi hata naanza kuwa na haya mawazo tulikuwa ni watu ambao tunashirikiana kwa mawazo sana, na alikuwa anatamani hii siku itimie. Kwa hiyo naamini huko alipo atakuwa na furaha sana sana. Napenda kumshukuru Fabiola popote ulipo, naomba uje mbele. Tumegombana sana kwa ajili ya kutengeneza humo ndani, kwa ajili ili tuweze kupata kitu kizuri. Amefanya art nzuri sana, tukiingia humo ndani mtaona iko very different. Tumebishana, tumenuniana, tumeblokiana, lakini kazi imekuwa imeenda vizuri. Napenda kumshukuru Noeli. Noeli amekuwa yuko pamoja na mimi kunielekeza vitu vingi sana, kunikutanisha na watu mbalimbali kwa ajili ya kutimiza lengo langu na kunipa moyo kwamba inawezekana. Napenda kumshukuru Queen Nuru popote ulipo. Queen Nuru ni makeup artist wa miaka yote, alikuwa yuko pamoja na mimi, na hata nilipomwambia kuna kitu changu ninachofungua hakujali kwamba yeye katika part ya hiki kitu ninachokifanya na yeye anafanya, lakini alikuwa mstari wa mbele hadi kuniagizia vitu vyangu vya makeup. Nashukuru sana. Napenda sana kumshukuru Mama Wedding Solution, kwa wapi popote alipo. Yeah. Kiukweli nipende sana kumshukuru Mama Wedding Solution. Mara ya kwanza nampelekea idea yangu kwa ajili ya kunifundisha na kunielekeza biashara kwa undani zaidi. Alikuwa muwazi, aliweza kuniconnect na watu wa China, wa Uturuki kwa ajili ya mizigo, na aliweza kuwapigia simu kila itwayo leo kuhakikisha mizigo yangu inafika kwa wakati. Alikuwa akiwasili ofisini kwangu mara kwa mara kunielekeza hii cheka hivi, cheka hivi. Kiukweli ana roho ya pekee sana, nashukuru sana. Napenda kushukuru management yangu, Moko akiwa na watu wengine, kina Alei, kina Fanu, kina Shabani, ni watu ambao walikuwa bega kwa bega na mimi kwenye chochote, tunagombana, tunanuniana, lakini kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mtu wa mwisho, napenda sana kumshukuru mchumba wangu mpenzi Billnass kwa kunisukuma kuitimiza hii ndoto. Alikuwa hatulali, tunafikiria vitu vingi, tunafikiria ideas mbalimbali, na alikuwa akinitia moyo kwamba ipo siku nitaweza kufikia lengo. Nawashukuru Clouds Media, na soon kupitia na
Yes, kama tunavyoona Fabiola ametuonyesha zawadi. Basi wageni waalikwa, ndugu waandishi, kama mlivyomsikia mgeni wetu rasmi ambaye ni Nandy amezungumzia NB ambayo ni Nandy Bridal kwa siku ya leo.
Jua mara kwanza ilikuwa Dar West, lakini sasa hivi imehamia Aroma. Tutakutana na Mama Nandy pale, atakuhudumia. Kwa mfano huku ukiwa unaona ni mbali, labda kwa watu wa upande wa kule, tuna showroom yetu ambayo iko kule. Na pia niwashukuru media zote, najua media hizi mnanisupport sana sana sana. Nawashukuru kwa ujio wenu, nashukuru sana kwa kunisupport kuanzia kwenye muziki. Naamini hii safari yangu mpya ambayo naianza hapa sasa hivi pia tutakuwa pamoja. Nawapenda.